Nikuwe mbele ya wapendwa wa Mungu. Mimi sienee, sababu Mungu yeye mwenyewe ameenea. Hakika umependwa. Nilipokuwa mtoto, unajua huduma, watu wanapenda wamuongoze Mungu. Kila mtu, sipendi hiyo karama, sipendi hiyo kazi. Na mimi nilipenda kumuongoza Mungu, kumwambia ya kwamba mimi huduma yangu ninapenda iende Tanzania, iende Nairobi, iende huko Zambia. Mungu alinionyesha Kinshasa, Kongo. Asilia ya Kinshasa nilijua, nikakataa kwenda, sababu mahali Mungu alipo mtu utafuta mahali Mungu alipo. Mungu yupo hapa Tanzania. Na ikiwa ya kwamba Mungu yupo hapa Tanzania, wewe umelala. Ambia mwenzako umelala.
Umelala.
Mtu mwenye kulala aweze kujua mambo yanayofanyika na mambo jinsi ilivyo. Mimi ni baraka yenu.
Amina.
Nina mzigo mkubwa sana. Nina mzigo mkubwa sana. Nipo hapo Kongo, Kinshasa kwa muda mmoja fulani. Nilikuwa Burundi, Burundi kulikuwa watu fulani walipasha kuokoka. Nilikuwa Rwanda, Rwanda ilikuwa kama vile watu fulani waokoke. Nilikuwa Goma, kulikuwa watu fulani waokoke. Nilikuwa Kisangani, watu fulani waokoke. Huko nilipokwenda, Mungu alifanya kitu kimoja cha ishara. Sikulipa nauli. Hata nilikuwa napanda ndege bila kulipa nauli. Bwana anasema utaondoka na saa nne, saa
Saa 4.
nne. Basi nitakapoelezea watu wanasema pesa zitatoka wapi, havitawezekana. Tena wewe utaenda peke yako namna gani, mtu mdhaifu kama vile wewe? Sababu nguvu za mwili sikukuwa nazo, na mimi sikukuwa nachukua pesa. Yaani pesa ikifika kwa mkono wangu inaleta uwasho. Sasa utaendaje? Naweleza tuende. Kufika kwenye kituo cha ndege, yule mwenye kuongoza ndege ameita, anaita hesabu ya watu, anaita, anakata, anasema yule yule mwisho yule aje. Mimi na begi yangu siwezi. Wao tena wanatoka huko wanakuja kunichukulia. Amina.
Amina.
Napanda, nimeenda kufika huko nakutana gari imechunga. Kweli kuwa na Mungu ni baraka.
Amina.
Kitu kimoja ninapenda nichukue sana nikueleze, wewe una Mungu lakini haujue. Haujue. Nilipata neema ya kufunzwa na Mungu, sikufunzwa na mwanadamu. Hata ninaendelea kufunzwa, lakini wewe umechoka, haupendi kufunzwa. Ninakuwa na mzigo. Mzigo huu, hii ni ujumbe. Ujumbe huu ni mgumu sana. Ndiyo, mama kapika chakula nyumbani, kunakuwa chakula ngumu na kunakuwa chakula teketeke.
Laini.
Laini. Jua ya kwamba hiyo chakula ikiwa ni ngumu, fanya nguvu ukule. Fanya nguvu ukule. Wakati utakapokula itakuongezea nguvu, itakuongezea afya, tena itatibu maradhi kadha wa kadha kati ya mwili wako. Unaamini hivyo?
Amina.
Basi nimefika mimi, ni baraka yenu, naona uzito wa baraka na kazi ya kuweza kushusha hapo kwenu nyinyi wa Tanzania ni mwingi sana. Hata ninaomba rehema kwa Mungu, sababu nina kazi kubwa, sijamaliza kazi ninao. Ninajenga kanisa. Mtu akimaliza kanisa, anapomaliza kanisa wanafanya mzinduo, anakuwa huru kwa kuondoka. Mzee wakati alifika alitukutana tuko wachache. Sasa idadi inaendelea kuongezeka. Kanisa imekuwa ndogo. Karibuni meta 22, meta 22 kwa urefu, upana meta 14. Ina vyumba vingine chini ya udongo. Hata tunapanda juu kutia vingine vyumba, tunafanya gorofa. Kwa msaada wako hiyo huduma itamalizika.
Amina.
Ikishaisha itanipa wakati wa kusema ya kwamba Mose, tunataka tubaki na wewe, nitakubali. Nina huduma kubwa sana na naona Roho wa Mungu yupo hapa. Kitu kimoja niliona, Roho wa Mungu aliniambia mzee aimbe. Sasa wewe ukawahi kumpa wimbo, angaliimba wimbo ule unatoka katika roho. Nikamtuma yeye aeleze mzee. Mzee naye akatamka akasema ya kwamba ningaliimba ila alikuwa anazuia roho. Nikamuongoza nikamweleza mpe aimbe.
Amina.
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 Sawa, Mungu akubariki sana. Ninajua unafungua moyo kwa kutumia chakula hiki. Chakula hawakitumie kwa hasira. Chakula hawakitumie ukiwa na mawazo huko na huko, hautakula vizuri. Kamata roho yako iwe hapo kwenye chakula na ufurahie chakula hiki.
Amina.
Mimi ni katika kisima cha neno. Unajua juu ya nini? Niliposhuka kwenye ndege wakanipokea, nikaja. Hawajanieleza chochote, mimi nikaanza kuchungua niangalie hali ya mji, sababu Roho wa Mungu, ninapata hiyo neema kidogo ya kufunzwa na Roho wa Mungu. Nafasi unapoenda utakutana hivi, utajua mahali hapo panakuwa shida ama hapana shida. Nikaona chakula nyingi sana pembeni ya barabara, ne watu hawatumie chakula hiyo, wengine sehemu ndogo wanaitumia chakula nyingi ya mwili. Sasa chakula ya roho watu hawaitumie sana chakula ya roho. Chakula ya roho ipo, chakula ya roho ipo.
Amina.
Ninashukuru sababu Roho wa Mungu atanisaidia sana kwa Kiswahili yangu ili ulisikie na ulielewe. Nikamweleza mzee, mahali unapofika utajua hali ya mahali. Mungu yupo pamoja na sisi. Fungua roho yako na uwe na kiu na njaa ya kutumia chakula ya kiroho. Leo tuna somo nzuri sana, ujumbe mzuri sana. Tutaenda taratibu taratibu, ufuate. Kitabu tutakaosoma ni kitabu cha Wafalme wa Pili sura 5 mlango wa kwanza, full stop. Tumeishia hapo.